Sikiliza risala ya wananchi ni kwamba serikali mmefanya vizuri mpaka hatua hii, lakini tuongezeni madarasa, matundu ya vyoo hayatoshi, miradi ya maji mmetuletea, lakini boresheni hapa. Sasa serikali ili iweze kupata fedha, tuweze kutoa huduma za jamii, sekta zote hizi nilizozitaja, lazima tupanue wigo wa vyanzo vya mapato, na lazima tuifanye katika namna ambayo hatutakuwa tunaenda kwa mwananchi huyo huyo kila siku tunasema tunaongeza tozo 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 tozo. Lazima serikali iwe bunifu wa kuangalia vyanzo ambavyo vitakuwa rafiki kwa mwananchi, kwa maana havitamrudisha nyuma kwenye umaskini kwa kumtoza zaidi kile ambacho anakipata kama pato na riziki yake. Serikali ikaona tunayo bandari Mwenyezi Mungu ametupatia, lakini ufanisi wake ni mdogo katika yani kushusha mizigo na kupandisha mizigo ambayo tunaipokea kutoka mahali mbalimbali duniani kwa ajili ya Tanzania, lakini na kwa ajili ya kwenda kwa nchi jirani. Sasa sisi ndugu zangu tumepata mwekezaji ambaye ni sawa unamkodisha kwamba mimi ninakupa duka langu, lakini masharti ya uendeshaji wa duka ni 1, 2, 3. Sasa wale ambao ule mfumo wa bandari ulivyokuwa unaendeshwa, mapato yanakuwa ni kidogo, mifumo inakuwa inavujisha mapato. Mkakati huu wa mwekezaji ambaye amepatikana, hao wachache ambao walikuwa wanapata wanaona sasa mfumo huu unaenda kufa, unakuja mfumo ambao utakuwa ni wa uwazi na uwajibikaji. Lakini kwenye upande wa nchi kama Tanzania tutaweza kukusanya mapato zaidi kwenda kutoa huduma za jamii kwa Watanzania. Hicho mimi Wanakaragwe ndicho niwaombe. Sisi tuangalie sisi kama nchi bandari ile na huyu mwekezaji tunaenda kupata zaidi au tunaenda kupata kidogo? Jibu ni kwamba tunaenda kupata zaidi. Bandari inauzwa haiuzwi? Jibu ni kwamba bandari haiuzwi. Bandari inabinafsishwa haibinafsishwi? Jibu ni kwamba bandari haibinafsishwi. Tunaleta mtu ambaye ataendesha duka kwa masharti ambayo tutakubaliana nayo. Na sisi kwa sababu nchi za jirani hazina bandari, zinategemea zipitie kwetu, tunalazimika kuweka mazingira mazuri ili majirani hawa wasilazimike kwenda bandari nyingine, watumie bandari ya Dar es Salaam. Kwa ndugu wananchi, yanayosemwa huko kwenye mitandao muyapuuze. Muamini kwamba kwenye Ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi kutengeneza ajira milioni 8. Tunazitengenezaje ajira milioni 8? Lazima kuangalia nafasi ya Tanzania kama sehemu ya dunia, ni fursa gani tunazo ambazo tunaweza tukaziboresha, tukakaribisha uwekezaji ukazalisha ajira kwa vijana wetu na akina mama na Watanzania, lakini ukasaidia kuongeza mapato ya serikali ili tuweze kumudu kutoa huduma kwa Watanzania.